MCL Digital.
Wa bodi ya barabara, tukipata nafasi ya kutathmini na kushauri na kupendekeza yale ambayo tunafikiri ni vyema akafanyiwa kazi vizuri. Lakini awali ya yote ni washukuru kwa kuwepo na niwape hongera kwa majukumu yenu mnayoyafanya katika sehemu mbalimbali. Na ni matumaini yangu kikao chetu kitakuwa kifupi lakini chenye tija kwa mustakabali wa maendeleo ya mkoa wetu. Sote tunafahamu ya kwamba tunao mtandao wa barabara wenye takribani urefu wa kilomita 5153.86, na hapa tukiwa na barabara ambazo zimejengwa kwa lami kilomita 1003, lakini pia tukiwa na barabara zilizojengwa kwa changarawe kilomita 1170 na zinazobaki takriban ya kilomita 2979 zikiwa ni barabara za udongo. Ndani yake tunazo barabara za TANROADS ambao ni kilomita 601 na zilizobaki zote zaidi ya kilomita 4500 ni mali ya TARURA au mamlaka ya barabara mjini na vijijini. Kwa barabara zetu zote hizi iko miradi inayofanya kazi katika maeneo mbalimbali ikiwa ni mojawapo ya kuboresha miundombinu ya jiji letu la Dar es Salaam. Tunafahamu juu ya ujenzi uliopo wa kilomita 19.2 ya kutoka Ubungo kuelekea Kibaha. Tunafahamu ujenzi wa interchange ulioko Ubungo. Tunafahamu pia ujenzi wa barabara kutoka katikati ya jiji kuelekea Mbagala. Tunafahamu ujenzi wa miradi kadha wa kadha iliyopo ndani ya mji wetu, na yote ikiwa ni pamoja na kuhakikisha ya kwamba barabara zetu zinapitika, pamoja na maeneo ya Moroko kwenda Mwenge zaidi ya kilomita 4.2. Mliopita mnajua kabisa kutoka Bamaga kuelekea Shekilango ujenzi unavyoendelea. Miradi hii yote inatekelezwa chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanapata mtandao wa barabara mzuri unaopitika na kuleta unafuu wa gharama za maisha kwa maana ya uharibifu wa vifaa vya magari yetu, lakini pia kuokoa wakati. Sasa katika miradi hii yote tunazo pesa zilizotengwa 2019 2020 takriban bilioni 165 kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba miundombinu hii inakarabatiwa. Hizi sio pesa za kujenga barabara mpya. Hizi ni pesa za kukarabati miundombinu, bilioni 165 na takriban milioni 300. Ndani yake kuna bilioni 23 ambazo zimetengwa kwa ajili ya TARURA, lakini pia tuna zaidi ya bilioni 9 zilizotengwa kwa ajili ya DART, maana yake mwendo kasi, lakini pia tuna zaidi ya bilioni 100 na ushe zilizotengwa kwa ajili ya TANROADS. Kupitia mkutano huu naelekeza barabara zote zilizoko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambazo hazipitiki na zenye shida ya mashimo, mabonde na adha kutokana eza na mvua au uharibifu wowote ule, pesa hizi zitumike kukarabati miundombinu hiyo, ikiwa pamoja na kufanya mito yetu au madaraja yetu yarejee katika hali ya kuwawezesha wananchi wapate kupita na hatimaye kuendelea na shughuli zao. Kumekuwepo na kasumba ya pesa kutengwa, lakini ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba pesa hiyo inakwenda kutumika kama ilivyokusudiwa unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo niwatake mamlaka zote, TARURA na TANROADS, muhakikisha kwamba pesa ambazo mnazo pamoja na watu wa DART zitafutwe na ziende kwenye kuboresha miundombinu. Najua ya kwamba DART kumekuwepo na Ukarabati wa mara kwa mara, lakini pia najua TANROADS kumekuwa na ukarabati wa mara kwa mara, na TARURA pia. Naomba muongeze kasi yenu ili wananchi hawa wasiendelee kupata adha ambayo wanaipata kwenye baadhi ya maeneo. Lakini la tatu, kupitia mkutano huu tutapokea taarifa itakayotoka kwenye kamati zetu tano zilizofanya ziara na kujionea hali halisi ya miundombinu yetu na kuona habari ya utekelezaji wa miradi kadhaa inayoendelea. Na matumaini yangu ya kwamba kamati hizi si tu kwamba zitaonyesha changamoto, bali zitakuja na the way forward, namna gani tufanye kuhakikisha kwamba tunaongeza spidi ya ukarabati wa barabara zetu na usimamizi kwa miradi mipya ya ujenzi wa barabara ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sambamba na hilo, nafahamu ya kwamba tunazo zaidi ya kilomita 75 ambazo ziko katika mgawanyo wa awamu mbili zinaelekea katika wilaya ya Kigamboni. Najua leo pia kwenye kikao hiki tutapata makubaliano dhidi ya maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa namna ya kuangalia njia bora zaidi ili barabara hizo zianze kujengwa kupitia mfuko huu ama kupitia DMDP. Kwa bahati mbaya sana watu wa Kigamboni hawakupata pesa kutoka kwenye mfuko wa DMDP. Ndio maana mitaa mingi hatuoni ikijengwa barabara. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia maombi tuliyompatia ni kwamba mifuko hii miwili iweze kuangaliwa ili Kigamboni ipate barabara za lami. Na sisi tungependa zaidi kama wilaya mpya basi ifunguke na kuwa na maendeleo na wananchi wa Kigamboni nao wanufaike kuwa sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam badala ya wao kuonekana wamepitwa na wameachwa pembeni. Sambamba na hilo, niwapongeze wa wilaya ya Kigamboni kwa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais juu ya ujenzi wa kilomita zile mbili ambayo tayari nimeambiwa mkandarasi yuko site katika eneo la daraja ambazo zilikuwa zimebaki na kuleta usumbufu kwa muda mrefu. Taarifa nilizopewa na mkuu wa wilaya kwamba kazi imeshaanza na mkandarasi yuko site. Ni matumaini yetu ndani ya muda mfupi barabara hiyo itakamilika na kuondoa adha kwa wananchi wa Kigamboni. Ndugu zangu, kwenye ujenzi wa hizi barabara, katika ujenzi wa miradi mingi, ni ukweli usiofichika kwamba barabara zetu zinapitika. Lakini liko jambo la kushangaza ambalo linafanywa na pande zote mbili, moja upande wa mamlaka, lakini upili upande wa wananchi, kuchafua na kutupa taka kwenye mito na mifereji inayojengwa hasa kwenye barabara zetu za DMDP. Ni jambo linalosikitisha. Barabara mpya imejengwa kwa gharama kubwa, lakini wananchi wanatupa taka kwenye barabara, wanajaza mchanga kwenye mito, alafu mamlaka husika kuanzia ngazi za serikali za mitaa na sisi tukiwa watazamaji na kushangaa bila kuchukua hatua. Kwa nataka mamlaka husika zinazohusika na mambo ya usafi, lakini pamoja na wenye viti wetu wa serikali za mitaa na watendaji wetu wa kata na waheshimiwa madiwani kulinda miundombinu hii, kwani uchafuzi wa miundombinu unaleta madhara makubwa na uwezekano wa kupata mafuriko unakuwa ni mkubwa, kwa sababu mito iliyotengenezwa kwa ajili ya kupitisha maji haipitishi tena maji. Ndugu zangu, ziko changamoto nyingi ambazo zinajitokeza katika kucheleweshwa ujenzi wa barabara zetu. Ziko changamoto zinazotokana na ulipaji wa fidia, ziko changamoto zinazotokana na uondoaji wa miundombinu, aidha ya umeme, aidha ya maji au ya mawasiliano. Ziko changamoto za wananchi kuvamia kwenye maeneo hifadhi ya barabara. Changamoto zote hizi tutapata nafasi ya kuzijadili kwa kina na hatimaye kwa pamoja tutoke na majibu nini tufanye ili kuhakikisha kwamba tunapopata pesa kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa barabara, basi ujenzi unafanyika kwa wakati na wananchi wanapata huduma hiyo kwa wakati. Mwisho nimalizie kwa wakandarasi ambao wana kazi kwenye mkoa, wanajenga barabara, lakini wamekuwa ni wakusuasua. Nafikiri watu wa TANROADS mnakumbuka niliwaambia yule mtu anayejenga barabara ya kwenda Kawe anajenga pembezoni kama sehemu ya kuboresha, lakini naona kama vile ile kazi ni zaidi ya mradi mpya, kwa sababu ni kazi ndogo lakini haikamiliki kwa wakati. Kwa hiyo nawatakeni mchukue hatua haraka iwezekanavyo, na wakandarasi wengine wote wafike hatua ya kufahamu nikipewa kazi niifanye kwa mujibu wa mkataba. Hatuwezi kuwa na eneo kama ile barabara ya kwenda Kawe kila siku imejaa mapipa njiani na ni muda mrefu mpaka leo hii.
Na wananchi wanapita kwa shida. Sasa ni jambo jema kama akitamka hadharani ya kwamba ameshindwa kuendana na kasi. Sasa ni matarajio yetu ya kwamba kwa barabara ya Kawe yenye magari mengi, tusingependa kuendelea kuwapa usumbufu wananchi wa Kawe na kufika hatua ya kuona kama tunacheza danadana kwenye habari ya maisha yao. Na haya mapipa yakikaa muda mrefu na watu wengine wanapata mwisho wa ajali. Kwa hiyo niwatakeni tu wasimamizi wetu, wakandarasi wetu tunaowapa kazi, tuwafuatilie wenyewe. Na pale mnapoona hawachukui hatua, nyinyi ndio mnaosainishana nao mikataba, chukueni hatua. Msisubiri mpaka mkuu wa mkoa na rasi wanyanyuke waje waingilie kazi zenu. Ni vyema mkafanya kazi zenu wenyewe. Mnapotuacha sisi tunaingia, ndio hapo mnapokuja kuona matokeo mengine, mnaanza kulalamika hajakaa kitaalamu, mkataba hausemi hivyo. Lakini hatuwezi kukaa kimya kama ambavyo mnategemea tukae kimya. Kama nilivyosema, mkutano huu utatupa afya njema, tutapata nafasi nzuri pia ya kupata hizo ripoti, lakini pia tutapata nafasi nzuri zaidi ya kutafakari juu ya mikataba iliyosainiwa, ikiwemo na mikataba ya ujenzi wa mito iliyoko Kinondoni, Mtong'ombe, hatua zilizopo, mkataba unavyosema. Tutapata nafasi nzuri pia kuangalia mito iliyoko Ilala iliyosainiwa na watu wakalipwa na advance. Tutapata kuangalia pia hatua ya mito iliyoko Temeke, kwa sababu mito yote hii ikitengenezwa, tuna matumaini makubwa ya kwamba barabara zetu zitakuwa zinapitika na wananchi watapita na mafuriko tutakuwa tumeagana nayo katika mkoa wetu kwa kiwango kikubwa. Ndugu zangu, naomba kuchukua fursa hii kuwakaribisha tena na kuambia mjisikie huru kuchangia, kutoa mawazo yenu, kutoa ushauri wenu, ili kwa pamoja tuweze kuijenga Dar es Salaam ambayo miaka ijayo nasi tutakuwa kwenye historia kukumbukwa kama ambavyo wanakumbukwa wakina Mzee Kambona ambao walifanya kazi miaka iliyopita. Asanteni na mkutano nimeufungua rasmi.
Subscribe MCL Digital.